Familia limeniponza mimi, naumia, omi nalia sana. Deni la familia wote wamenikimbia, deni la familia wote wamenikata. Nishapoteza mume, mume wangu kanikata, maana siku hizi nyumbani hataki kulala. Kwa sasa nilipo mimi nashinda kwa mama, napatwa na mawazo yananisu.
Hela sana.
Na ni kitu kingine nikwambie. Unajua sisi tunashindwa kujikwamua, yani tunategemea upande mmoja sana. Kwa hiyo kwa muda huu tusio tunaangalia tu upande mmoja kwamba ni boda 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 boda. Jitafute, lima. Ukilima unapata kidogo hivyo na nini unatoka, sio kwamba tukae upande mmoja, tusibezi upande mmoja.
Sasa hiyo ukisema hivyo kama akili yake mwingine unaona akafanya kama ndo ajira ya maisha yake.
Ah, ila
Shambani hawezi. Unaona? Yaani natakiwa kama mtu anajielewa.
Ila mwanangu wewe, yaani jamaa anasema vitu vya ajabu ajabu kweli yani. Yaani unajua wewe sasa hivi hela huna, ndio maana unazungumza vitu kama hivyo.
Sasa kama hela huna ubadilishaji kwa watu. Unajua ukisha kuwa ukiwa huna hela umekaa hivi kama kuku, huwezi kufanikiwa.
mdogo wangu kwanza nakudai njoo hapo.
Furahi.
Wewe mimi kwanza nakudai shilingi ngapi? Bado 5,000. Abiria juzi lakini wewe mwenyewe ulibeba ujue kumbuka inatakiwa shilingi 6,000 ujue. Kwa sababu
Hapo wewe ndio kashazoea, yaani ukikuwa na abiria wako lazima kuchukulie kwa makini.
ndio sasa ananiambia shilingi 5,000 wakati mimi naambia shilingi 6,000.
Yaani huyo akiona maslahi nalipa lazima kuchukulie.
Unazingua mwanangu. Mimi
Unaona umletea mpaka lini?
huyu akizingua bodaboda wako tunajua kuchukua tunaliweka hapo tunalipaki hapo mwanangu.
Hapo wewe mwenyewe unajua kwamba kuna sheria mdogo.
Deni la familia limeniponza mimi.
Hivi sasa mwanangu, maki ujue unao sometimes umbea ni dili eti.
Ah, dili lakini sio dili kubwa sana kwa sababu Mbeya ni dili lakini.
Ah, ila sio umbea. Mimi ndo tutakuzungumza sio umbea.
Kwa hiyo mimi ndo nimeingilika.
Ah, mimi nimeanza kukosea tu kuambia umbea sio umbea.
Sawa.
Hivi bosi wetu, maanake mimi sielewi. Si unajua mimi mwenyewe shortcut shortcut tu uliniambia niambiaga.
Ah, papa. Yule mimi namuitaga papa.
Ehe, miwani.
Yule.
Ehe.
Hapo sasa yule wewe usikujua yule. Yule ni bingwa. Nikwambie tu. Yaani yule ni bingwa.
We, kwa maana unataka kuniambia yule pale maanake anawanga sana, anapaa sana usiku.
Sasa ndo hayo nyinyi mnavyokaa maisha yenu mwenu mnaamini uchawi.
Kwa, bingwa gani? Bingwa nini wani?
Yaani yule bingwa mimi nachomkubali. Yaani kwanza yupo smart kwenye vitu vyake. Sio unaelewa? Hana mambo mengi yani. Sio unajua wewe ndio ukawa labda. Unajua wiki hazifanani, wiki zingine unakuwa kidogo poroko, yani hela ipatikane kidogo. Wewe unamuelekeza tu ukweli. Bwana bingwa, bwana mimi mambo yangu hajaenda sawa. Anakuelewa. Yaani usimwandafie. Sio unaelewa?
Maana yule uongo uongo hatari.
Hapendi.
Ile ya kumpanga mimi Jumatatu nakuletea mzigo wako nyumbani inafika Jumatano ina namna gani?
Alafu unahitaji Jumatano. Hauwezi kumuona bingwa tena, utamuona mtu mkatili.
Kweli nilimchora hapa nikaona kabisa miwani namna gani iko smart, naona kabisa hii ngoma itakuwa iko serious. Na ogopa sana watu kama anazingatia muda. Ah, anaweza kata askari wewe piga hata bastola.
Yaani yule bora, yani bora hela yake mcheleweshe, lakini useme muda ule ambao anautaka.
Kwani
Yaani yule anaenda kama wanani wa China. Unajua watu wa nini wanasema wa China wale wanajali muda.
lazima
Wazungu wanajali muda kuliko pesa. Na yule sana anajali muda kuliko pesa.
basi yule hilo lazima nitafanya kazi. Mimi sio na mimi nishakuwa na bosi wangu mmoja nikawa muongo muongo, kwa hiyo mimi sitoishi.
Yule bingwa. Yule bingwa.
Sasa hivyo unapo unaanza kunitia na hofu, unajua mimi naogopa masuala ya kuonyesha hata mabunduki bunduki mabastola bastola. Asije ka askari maana yake achelewaga kuchomoa. Hivi ya kazi gani ile?
Sasa yule sio askari.
Kani we, kazi gani nayo yule jamaa?
Sasa nisikilize nikwambie kazi anakuwa nayo. Yule jamaa ni dokta. Sio unanielewa? Hapo penyewe kuna hii njia ya nani ya kutoka pale kwa mzee nani yule mtu mzee Mungu, kuna kinani kimaabara kimeandikwaje sijui kile. Nasema nimekisahau kilivyoandikwa na kimaabara chake pale.
Au kimabara cha kwa barabara kwa Kalo hivi.
Tunatazamia barabarani.
Kimeandikwa maabara sijui nini nini sijui. Kwa hiyo ile pale moja ya kituo chake yani.
Kituo chake kidogo kile. Tena sio kimoja tu, ana vingi.
Kabisa sambaza sambaza.
Sambaza sambaza. Unajua tena watu wakubwa huwaga hawataki kujionyesha, yani vinaonyesha vitendo.
Ndio maana nikashangaa, huyu mimi pikipiki mara ana pikipiki mitano si mingapi. Tumeenda nyumbani kwake pale safi kabisa, tumekuta mgeti mkubwa, nyumba naona nyumba nzuri tu.
Sasa
Hawe na kazi.
Vile ni vitu vidogo tu kwake.
Kwa hiyo kama ushasema dokta afu yuko na vituo tu sijui maabara ma hospitali anaye mengi mengi. Lazima lifanye vitu kama hivyo.
Yule hana shida. Hana shida. Mimi namkubali sana. Kanitoa kwenye mambo magumu sana huko nyuma. Niliishi maisha ambayo mwanangu.
Hebu sikiliza bwana. Wewe unataka uniambia alikutoa mambo magumu huko nyuma?
Sasa wewe unavyotaka kusema huko sio ya kufanana.
Sio.
Kujua wewe tayari una bibi yako, basi
Basi sasa sikiliza. Mimi nimeenda zangu bana ndani.
Ndani.
Maana nahisi unaongea naye sasa kanisikia sasa nasikia nampata.
Alala ndo mada kuitika jaji.
Ni kuna ng'ombe kuna wakati yangu nifanyie. Habari za muda.
Ah, mzima.
Uko zako peke yako umetulia.
Niambie.
Fresh.
Uko poa.
Ah, wewe unanionaje kwanza mke wangu?
Mbona mapema leo?
Mapema?
Eh.
Ah. Mimi naona kabisa Mungu ashaanza kutusikia.
Kwa nini?
Nimewe kwa sababu ya hii issue.
Ipi? Eh. Kwa hiyo kila siku utakuwa unaleta hii nyekundu.
Usikali tu hivyo. Sometimes naweza nikaenda shilingi 6,000, 7,000, 20,000, 30,000. Mungu anaweza akasaidia nikaleta mpaka shilingi 50,000.
Kweli?
Hiyo yote unaweka kwenye ile issue yetu kwenye mpango wetu.
Nashukuru kwa hilo. Sawa, lakini kwa kutekeleza jambo letu. Maana yake wanaume wa siku hizi wanaweza wakapanga kitu alafu wasikifuatilie. Namshukuru Mungu kwa kupata mume mwema.
Hata mimi nashukuru pia. Sasa nikakuoa, nikakuchagua mtoto mzuri unawaka kama jua. Mimi najua neema tu napatia kupitia kwako.
Kweli eh?
Bwana, acha mimi niwahi.
Wapi tena?
Niende kazini, si mwenyewe mwesa wakasema mapema muda bado muda wa kazi huu. Acha niwe kijiweni nikaokote okote. Shanga baadaye nikaja na nyekundu nyingine nikakupatia.
Hata maji.
Wewe na wewe. Yaani wewe sikuliacha salama kweli mke wangu. Ah, yeah, okay.
Deni la familia limeniponza mimi.
Ah. Wewe Masai. Yeah. Hivi wewe game la ile jana uliangalia baba?
Mechi hivi imejingila. Mbona mimi mechi zote naangaliaga mimi? Nakaga na karibu tu naangaliaga vizuri.
Ah, basi kwa kama wewe uliangalia wewe washikaji walitoka ngapi ngapi? Maana mimi nilitoka juu madakika za mwisho jana nilikimbiza abiria zangu huko na nini. Ideto.
Ile mechi
Eh. Mechi gani umesema?
Mechi ambayo imeangalia. Tuache mechi ya jana au ya juzi?
Mechi ya jana wewe Masai vipi babu nakwambia mechi ya jana au mechi ya juzi?
Ya jana wengi wengine imetoa sare tu.
Imetoa sare.
Yeah.
Kwa hiyo mkeka ulichanika.
Mkeka amechanika tu ameniharibia bwana, na afu wenyewe ndio wamebeti afu yani imeniharibu kisenga amefungwa.
Amefungwa?
Eh.
Ah, mwanangu kweli haifai.
Kwa mwanangu, sasa sijajua support gani unanipa.
Sasa mimi nitakusaidia nini babu? Mkeka mwenyewe umeenda kuchapisha kule umegongwa. Haya inakuwaje? Umeshaliwa hiyo mzee, tulia. Sema nini mwanangu?
Eh.
Ila mwanangu mimi leo mwanangu da. Toka monile jua mwanangu mbeba abiria hao. Wanne tu mpaka saa hii.
Ai.
Alafu ndo sielewi sasa kipa mkataba babu Gomoso ile mkataba miezi 10. Bosi msukuma huyo mkatili kinoma, maana sielewi mwanangu, jua linajama. Ila tunajama. Ona ningasema mpaka nakosea, linazama sasa hivi saa 9 sasa.
Bora bosi wako Msukuma anakuelewa kidogo. Yaani mimi bosi wangu Mchaga mno. Haelewi hata kidogo. Ukimwambia zingatia mwakoto hata hakuelewi.
Anasema zingatia maokoto.
Zingatia mwakoto mimi sielewi.
Bosi wako muone huyo.